Bwana wangu, usiokuwa na upinzani wowote. Mwanajeshi wako mtiifu nimeleta kile kilichokusudiwa kuwa nacho. Natumai tayari tuna ishara njema ya mafanikio sasa.
Umeleta nini Zola kwangu? Mbona mbwilili kibao? Hem, nionyeshe ulicholeta.
Nimeleta nafsi ya hekima na maarifa, na hii ndiyo ahadi niliyokuahidi kuitimiza, kiongozi wangu.
Hiyo ndo silaha yangu ya mafanikio, kwa sababu hakuna kiumbe chochote kitakachonificha jambo nisijue. Ilete mikononi mwangu, kwa sababu hiyo inafaa kuungana na damu yangu ili niwe kiongozi wa nafsi hiyo.
Kiongozi wangu, nini kinafuata baada ya hili? Maana tayari tuna nafsi ya maarifa zaidi kuliko wao.
Nafsi hii itanifanya niweze kufungua baadhi ya nguvu zangu, lakini inahitajika damu ya mwili huu ili niweze kulifanya giza kutawala na sisi tuwe na nguvu kuliko wao wanaolitegemea jua kutuangamiza. Hivyo basi, hakikisheni mnalikamilisha hili kwanza, ili giza liweze kutawala anga na giza kuanza kutawala, na hapo tunaweza kuwateketeza kirahisi mno, kwa sababu wao ni wadhaifu sana kwenye giza.
Uviza.
Uvizaya.
Black Hatan, shujaa wa kivuli, anapigana vita ambavyo macho hayaoni.
Malkia wa Bahari, mbona hali yake imebadilika sana? Kulikoni?
Sikutegemea kumuona katika umbea ya aina hii. Unataka kuniambia nguvu na madhara ya chupa ya mkindo vimebadilisha umbile lake namna hii? Mbona hii ni hatari sana.
Ndiyo, na hapo inaendelea kumwathiri. Anaweza kuwa mdogo zaidi ya hapo, na kadri inavyoendelea kumwathiri ndiyo nguvu ya kutumikishwa ndivyo inavyoendelea kutawala kichwani kwake na kuanza kuwa mbaya kwa kila mtu. Tunapaswa kuitoa nguvu hii ndani yake kabla mambo hayajaa mabaya, Bi Kabichi.
Unataka kumaanisha nini Malkia wangu? Ina maana Mlawali anaweza akawa adui kwetu? Hali ya kuwa yeye ni mmoja ya mashujaa waliochaguliwa kumlinda Mzidole pindi atakapoamka. Au sijakusikia vizuri Malkia wangu?
Kelele wewe. Nani amekupa ruhusa ya kuongea? Unataka nionekane sijakufundisha vyema kwenye ardhi yangu, si ndio? Samahani Malkia wa Bahari, ni kijana wangu, ni mlopokaji tu. Msamehe Malkia.
Oh, hapana Bi Kabichi, usijali, mimi naelewa. Lakini hata hivyo ameuliza swali zuri na ambalo lina faida hata kwako pia Ndekwa. Kuhusu utabiri wa Mlawali kuwa mwalimu wa Mzidole, hilo kila mmoja kati yetu anafahamu. Lakini pia hilo halizuii yeye kuwa adui, kwa sababu adui tunayekabiliana naye hatumii nguvu peke yake, bali ana maarifa ya kushinda kila aina ya vita. Hivyo sio Mlawali peke yake, hata mimi naweza kuwa adui muda wowote ule kuanzia sasa nitakavyozidiwa maarifa na maadui zenu.
Asante kwa maarifa na hekima yako. Hakika bahari haikupata bora malkia, ilipata malkia bora mwenye hekima na busara kwa kila mmoja anayekutana naye, haijalishi ana cheo gani. Hiyo nimeipenda, na hili limekuwa somo kwangu. Kumbe nguvu bila akili ni sawa na kupoteza muda tu.
Usijali Bi Kabichi, naomba uamrishe waganga wako wote, wanaweza kufanya jambo na kuitoa hiyo nguvu ya Gavira iliyokopo ndani ya Mlawali kwa sindano. Mimi nahitaji kwenda kumtafuta Mzidole wa kale. Yeye ndo atakayenipa mwongozo nini cha kufanya.
Mzidole wa kale? Ina maana Mzidole wa kale yupo katika ardhi yenu? Amefuata nini huko? Na imekuwaje amerudi hai? Na hali ya kuwa alishazikwa zamani katika makaburi ya mashujaa wa kale.
Yupo, na hata wazo la kumtoa Mlawali kwenye chupa ni yeye ndiyo ameliona hili kabla. La sivyo tungempoteza na huyu pia kama tulivyompoteza Mkundatoni. Haupaswi kushangaa hivi Bi Kabichi. Mzidole haishi kwa damu wala nyama, bali anaishi kwa ahadi. Kifo kwake ni mlango tu wa kupumzisha gamba lake pindi atakapoishiwa nguvu na kuzaliwa tena upya kila baada ya miaka 4000. Na huyo ndiye mfalme wa kweli.
Ah, kumbe sikuwa nalifahamu hilo kabla. Basi kama itakupendeza, ungempa salamu zangu. Mwambie namwalika chakula cha kesho jioni. Nitajifunza mengi kutoka kwake. Sawa Malkia, nisikupotezee muda. Uwe na majukumu mema. Mlawali yupo mikono salama kwa sasa na atapona tu, na kuahidi hilo.
Sawa, huwe na wakati mwema pia na wewe.
Mimi ni nani? Mbona nakumbuka kiza tu na kuhisi harufu ya damu ndani ya mwili wangu. Naliona anga likimezwa na kiza. Kanungatelo, niambie kweli, mimi ni nani?
Tulia Ngatitwa, hiyo nafsi ya hekima na maarifa ikiwa mikononi mwa Mkindo. Kwa sasa anajaribu kusoma hekima yako na maarifa, ili mradi usiweze kumzuia na kumpinga. Kwa sasa inabidi urudie maneno haya mara tatu, ili mradi uweze kuifunga akili yako isisome kirahisi. Lumena Veltus, Lumena Veltus, Lumena Veltus.
Lumena Veltus. Lumena Veltus. Lumena Veltus.
Ishara hii ni mbaya sana. Kama Mkindo akiendelea kuwa na nafsi mikononi mwake, basi ataleta maafa makubwa sana. Umeona nini katika maono yako Ngatitwa?
Nimeona anga likifunikwa na kiza kizito na wanadamu wakiteketea kwa kivuli cha malkia wa kifo. Hii ni ishara mbaya sana. Lazima tujue nini cha kufanya ili kulizuia hili. Hebu tuelekishe kuelekea katika ardhi ya jangwa kabla ya kiza kuingia na tukashindwa kupata msaada.
Lakini kwa nini tusimtafute Mzidole wa kale? Huenda yeye akawa na ufumbuzi juu ya hili.
Hapana Kanungatelo, tumeshachelewa. Kama tukisubutu kuingia katika kiza la Mkindo, basi miili yetu itakuwa sadaka ya kwanza katika kiza hilo. Je, unataka tufe au tuendelee kuishi tuwapambanie wanadamu na tuhakikishe Mzidole anaamka kumalizana na haya?
Sawa. Wazo lako ni sahihi Ngatitwa. Naomba niongoze, maana mimi ni mgeni katika hali zenu kwa sasa. Ngatitwa, mimi mwenzako naogopa kufa. Maana unavyoniona hapa mimi bado bikira. Sijawahi kufanya matusi tangia nizaliwe. Haya baba, ongoza njia ili mradi tufike nchi ya ahadi.
Basi acha maneno mengi, tuondoke.
Mtukufu Sona, mbona unaonekana leo mdhaifu sana kuliko kawaida, hali ya kuwa wewe ndio mlinzi wa msitu pamoja na vizazi vya mashujaa wapya?
Kila sekunde inavyozidi kwenda na Mkindo akiwa anaendelea kumiliki ile pete yenye nafsi ya maarifa, basi mashujaa kama sisi tunaotegemea mwanga wa jua kutupa nguvu tunaendelea kupoteza uwezo wetu, maana jua linaenda kumezwa na kiza sasa. Ila kuna taarifa muhimu, ni kwamba nimefanya maamuzi magumu kuwarudisha masista katika ardhi yao ya Uvira. Watakaa huko mpaka utakapomwamsha Mzidole. Lakini ipo siri katika nafsi ya mamlaka, ambayo hiyo ndio njia pekee ya kuyashinda haya yote, na nafsi hiyo haitakiwi kushikwa na yoyote yule.
bali kwa damu iliyopotea.
Damu iliyopotea? Unamaanisha nini? Mtukufu wangu, tafadhali. Ubongo wangu umekuwa hafifu kuchanganua mambo. Tafadhali, hebu nieleweshe niweze kuelewa vizuri.
Mkindo ana mwana ambaye hajui kama yuko hai, na huyo ndo pekee anaweza kushika nafsi hiyo bila kuteketea, kwa sababu nafsi ile ili ifanye kazi ya kuiamrisha nafsi ya maarifa isifanye kazi, basi ni lazima ipatikane damu yenye mfanano na damu hiyo, la sivyo jua litakuwa ngumu kurudi katika utawala wa mchana, kwa sababu Mkindo anakwenda kuunganisha nafsi ile na damu yake.
Vipi kama mwana huyo akawa msaliti kama baba yake? Huoni kama tutakuwa tumekifata kifo sisi wenyewe kwa kutaka? Kwa uelewa wangu mimi, mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtukufu wangu, na yuko wapi huyo mwana wa Mkindo?
Ni kweli upo sahihi, lakini hata Mkindo hajui kuwa ile ni damu yake, ila miungu imetupa uwezo wa kulitambua hili. Nitakupa uwezo wa kumtambua pindi tutakapoipata nafsi hiyo, wala usiwe na mashaka, na wala haishi mbali sana. Yupo kijiji cha Kagongo, sio mbali sana kutoka hapa, ni kama vijiji vitatu tu.
Sawa mtukufu wangu. Vipi, unaweza kuniambia wako wapi hao mashujaa walioifuata nafsi hiyo, ili nijue mwenendo wao niweze kuwalinda, yasije yakatokea kama yaliyotokea kwa Ngatitwa tukapoteza na hiyo nafsi pia.
Usijali, nipo hapa kwa ajili ya kukupa msaada, na wewe ndio utakayekuwa ni macho yangu sasa. Na imani na uwezo wako Coronius.
Umeona nini kijana wangu mahiri? Hivi unahisi watarejea kwangu kutaka msaada, au ndo tayari hawana imani na msaada wangu?
Hapana, safari hiyo ndio tegemeo lao la mwisho, maana ardhi yao imefunikwa na kiza. Yatakuwa makazi yao kwa muda, maana dunia inaelekea kwenda kufunikwa na kiza. Niliwasikia Sona na Masailo wakizungumza muda sio mrefu, na hivi sasa tunavyoongea Ngatitwa pamoja na Kanungatelu wako njiani kuja. Sasa una mpango gani juu yao, kiongozi wangu?
Sina mpango mbaya, bali nina lengo la kuwa mwema kwao, ili ardhi yetu iweze kurudi kama zamani. Kipindi cha mababu zetu, ardhi yetu ilikuwa na nuru kubwa sana, na hiyo ndo ardhi pekee iliyokuwa na uwezo wa kugawa vyakula vingi huko duniani. Lakini makosa mababu zetu ndo yanatuhukumu sasa. Yaani hata maji tu kwenye mito imekauka. Na ndio maana napambana kusudi Mzidole aweze kuamka ili tuweze kupata msaada kutoka kwake.
Nafurahi sana kuwa na kiongozi kama wewe, mwenye mawazo mazuri na makubwa kwa kizazi chake na ardhi yetu yote kwa ujumla. Upo tofauti sana na mababu zako wote waliopita, maana wao walikuwa wanawaza utawala na nguvu zisizokuwa na manufaa katika ardhi yao. Lakini kuna swali nilikuwa nataka nikuulize, kama hutojali kiongozi wangu.
Uliza tu mama ndege, kuwa huru. Wewe ni mfanyakazi wangu mwaminifu sana, kwa hiyo kuwa na amani mama ndege.
Niliwahi kusikia kuwa wale wanawake waliobarikiwa ndio wamesababisha laana katika sehemu zote hizi mpaka dunia kujigawa kwa matabaka. Sasa nashangaa kuniambia kwamba mababu zako wanahusika katika laana hii. Nashindwa kukuelewa mwana wa mfalme.
Ah, ni kweli, lakini sehemu zote ambazo naziona zina laana, basi ujue kuna namna walihusika katika kutenda uovu. Lakini Mama Ndege, nahisi kuna ugeni katika lango letu. Nahisi ndo hawa ambao wamefika. Acha twende tukaone.
Hali hii ni hatari sana Malkia Sandra, kwa sababu kama imefikia hatua hiyo, basi hii inasadifu yaliyomo katika utabiri wa zamani, na hii itakuwa ni hatari mno kuzuilika kirahisi.
Kivipi babu? Bikabichi amesema anaweza kumtibu Mlawali kutumia waganga wake, na upasi kuwa na hofu. Kwani utabiri wako unasemaje hapo awali?
Nkamue nkamue lulila ina maana kwenzeba tudititila Sandra, hata kama mtatumia watabibu wake kumtibu, lakini bado hatoweza kurudi katika hali yake ya kawaida na kuwa na jumbile lake lile lile. Hiyo itakuwa ni ngumu mno, na hapa ndipo inaposadifu maneno ya utabiri wa kale kwamba Mkindo anaweza asiwe adui, bali adui akatoka katika ukoo wa damu ya mashujaa. Maana sisi tunamuona Mkindo kama adui, lakini la hasha, nguvu iliyoko ndani yake ndiyo inamtumikisha kuwa adui. Kwa hiyo nguvu ile katika kipindi hiki cha giza kutawala, basi huwa inaangalia miili ya watu wadhaifu na kuangalia mwili gani sahihi wa kuweza kuishi ndani yake. Na hapa ndipo unavyoweza kusadifu maneno yaliyoko katika utabiri, na mmoja wetu akageuka kuwa adui, na hiyo itakuwa ni mbaya kumdhibiti.
Hiyo inaweza kuwa hatari zaidi. Sasa na vipi tunaweza kulikabili hili? Ina maana utabiri hauwezi kubadilika?
Mengesa mdufi ni wenu. Ni ngumu sana kubadili hilo, kwa sababu huwezi kuibadilisha future. Jiwe lile halijawahi kutoa utabiri wa uongo na kutoa utabiri alafu usitimie akatu. Ni lazima damu mojawapo ya kishujaa basi itakuwa adui kama jiwe lile lilivyosema, na hiyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kumzuia adui, kwa sababu kwa sasa hivi wewe jukumu lako linatakiwa uweze kujua udhaifu wa adui yako, ndipo uweze kumkabili. Kwa hiyo kama utashindwa kujua udhaifu wake, basi itakuwa ni ngumu kumkabili kirahisi. Owembwa nani hakanda unatina.
Unamaanisha nini babu?
Kozis verano mikojo na videre debure manolo sono. Sandra, una kazi kubwa ya kujua kila udhaifu wa mashujaa wako, kwa sababu wewe ndiyo kiongozi wao. Lakini kumbuka, wanadamu bado wanahitaji msaada katika utawala wa mwezi unaokuja, kwa sababu ni utawala wa giza. Wanadamu hawatokuwa na msaada mwingine zaidi ya nyinyi kuwalinda. Lakini pia msisahau kuweka ulinzi kwa mashujaa walioifuata nafsi ya utawala, kwa sababu kama nafsi ile itaingia mikononi mwa Mkindo tena, basi tutakuwa tumepoteza kila kitu na vita hii tutakuwa tumeshindwa, maana hatutokuwa tena na uwezo wa kumdhibiti Mkindo. Basi Mkindo atamwamsha Mzidole kama adui na sio shujaa tena, kwa sababu atakuwa chini ya utawala wa Mwezi Mwekundu, na hapo mtakuwa mmelishindwa jukumu hili Sandra, nyinyi pamoja na mashujaa wote, na dunia itakuwa chini ya utawala wa Mkindo.
Sawa babu, nimekuelewa vyema. Nitalifanya hilo moja ya majukumu yangu, lakini ningehitaji mwongozo kutoka kwako. Vipi, hauwezi kutusaidia katika hii vita?
Makaukau ino iyai kumeana ama akianaye Kamehameha. Mimi siwezi kutumia nguvu zangu katika hili na wala siruhusiwi kabisa, kwa sababu nitakuwa nimevunja sheria za miungu. Mimi utawala wangu ulishapita zamani Sandra. Na kama nikifanya hivyo, basi nitasababisha maafa makubwa na mashetani wengine hatari zaidi kuweza kufunguliwa kiurahisi, kwa sababu utawala wangu ulishapita zamani. Lakini mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwapa maarifa na mwongozo wa kuweza kuishinda hii vita. Hebu tekeleza yale ambayo nilikuwa nimekuelekeza uyafanye, kisha utafanikisha namna ya kuweza kumwamsha Mzidole na kuudhibiti utawala wa Mwezi Mwekundu usiendelee kuwepo na wanadamu kubaki na amani. Hevuesi kozisi verano migojo na vedere debure manolo sono. Hakikisha unalikamilisha hilo vyema, kwa sababu dunia inategemea nguvu yako. Wewe ndio chaguo la miungu, Malkia Sandra. Fanya haya kwa manufaa ya dunia nzima. Hakuna mwingine anayeweza kutupa msaada. Wewe ndio mwongozo. Uwe na wakati mwema katika majukumu yako, Malkia wa Bahari. Unaweza ukaenda. Maneno yangu yatawale kichwa chako na uwe makini katika hili. Naitwa King, mwana wa Mazinde. Uzinda. Uzinda ni wa Nkulu. Tunakutegemea wewe katika majukumu haya, na imani utarudi hapa ukiwa na matokeo mazuri. Nenda Malkia wa Bahari.
Unajihisi vipi kiongozi wangu?
Nahisi kila kitu kwa sasa. Nahisi hofu ya Sandra, nahisi mpango wa Ngatito. Kwa sasa hakuna mpango wowote utakaoweza jificha mbele yangu, lakini nahisi kitu kingine Zola. Nahisi nafsi ya mamlaka ikiniita. Nenda kwenye pango la Mkumbagana uhakikishe unaipata nafsi hiyo. Nafsi hiyo utaikuta kwa mashujaa wadhaifu mno. Kwa sasa wapo kwenye kambi ya watu wasiokuwa na vichwa, ila najua baada ya kutoka huko watafika kwenye hilo pango wakiwa na nafsi hiyo. Naomba usiue mtu safari hii, uwalete hapa wakiwa wazima. Haya, harakisha kijana wangu.
Amri yako ni sheria, mfalme wangu. Ngoja nikawanyoosha au mapimbi.
Sasa dunia itakuwa na kiza milele, hakuna wa kunizuia tena. Nafsi hii imebaki kidogo sana ili iungane na damu yangu, ili niweze kuifanya dunia ninavyotaka mimi. Naitwa Mkindo, mwamba wa mamwamba.
Bado na nafasi ya kuitetea dunia mbele yangu. Taarifa njema ni kwamba dunia itakuwa chini ya utawala wa Mwezi Mwekundu, na huo ndio utawala wangu. Karibuni katika giza takatifu la Mkindo.